Hatimaye sasa, mtazamaji, hii ndiyo episode ya 9. Karibu sana. Basi unaambiwa kabinti kalitumika kwelikweli. Ule usiku ulikuwa sio mapumziko. Huyu kijana naye sijui alikuwa na muda mrefu sana, yaani kameamka kanajinyosha kwelikweli, na kenyewe ukikatazama ni kama vile kalikuwa na usongo. Kakaanza kumtazama huyo aliyepiga hiyo mechi.
お前にキスしてもいい男は俺だ。
Sasa anakumbuka yale maneno kijana aliyomwambia, kuanzia leo wewe ni mali yangu, sawa bwana?
お前は俺のものなんだよ。
Hauruhusiwi kujichanganya na mtu yoyote. Kabinti kanafurahi tu. Sasa kalikuwa kanataka hadi kumwambia wewe amka turudie, kanafanya kucheka tu. Kijana naye unaambiwa alikuwa yuko hoi. Unajua usipofanya mambo haya muda mrefu, basi kijana akamwambia vipi, wataka tena? Binti we vipi? Unaambiwa kakajisogeza karibu. Jamaa basi anakakumbatia tu. Basi mapema ile binti anajua mwanaume wake akishatumika, akishatoa huduma, basi breakfast inakuwa ni mayai. Alimtengenezea bonge moja ya breakfast. Hii ndio inaitwa power breakfast. Breakfast ya nguvu.
うん。
あさっての社長就任パーティーでお前
Walipokuwa wakizungumza akamwambia bana, jitahidi anza kujiandaa, nataka niende nikakutambulishe rasmi.
する段取りになった。
Kwa hiyo sasa jiweke tayari tayari.
結婚してること言ってもいい？
Kwa hiyo unaniruhusu hata na mimi pia nikawaambie kazini? Mchizi akamwambia bila shaka, nenda ukawaeleze.
奥さんとして
Sasa kuanzia leo nataka nikwambie mimi ndo mke
だね。
ありがとう。
wako. Ah, basi nimekuelewa, usijali. Kabinti kalifurahia kwelikweli, lakini mwamba anataka kwenda kazini. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu.
で散々もこれ
Bwana, wewe unataka turudie tena? Mimi sitaki.
覚悟してよ。
Hebu niachie basi, mwenzako mimi unanishawishi.
お前こそ
Ah, acha mambo yako wewe.
知らずに過ごすんだぞ。
Si unajua mimi tena na wewe ndio kwanza tumeanza. Alhabib basi akasema hata mimi. Mtoto wa kike anamtazama namna hii, anajiuliza kimoyomoyo, hili ndio lile katapila la usiku limechonga barabara.
一大事でございます、社長。あらま。
Sasa kuna yule sekretari ambaye ni kiherehere anaitwa
なんだよいきなり。
扉が開いています。
Souma, akatokea asubuhi asubuhi.
要件。
Bosi, nimekuja mara moja kukuona. Wewe nini kimekuleta hapa?
職決算を。
Kuhusiana na yale matangazo ambayo uliyafanya kwenye vyombo vya habari. Babu yako anataka kukuona.
どうしたの？ご飯。
Hebu niambie basi kitu gani tena kimetokea? Mbona haunywi tena hiyo chai? Masikini kabinti kalifanya juhudi kuandaa chai na nini, lakini mambo yakawa basi ni tofauti.
北斗君の命運も今日までってところかな。
Sijui huyu jamaa leo atajitetea kitu gani.
何の相談もなしに。
Hata na mimi nataka kuona atajitetea nini.
こんなことはうちうちで処理しろと言ったん
Alijikuta anajua sana, sasa ngoja tuone.
して墓穴を掘ったってとこじゃ。
Yaani anakwenda tu kuzungumza vitu vya hovyo hovyo kuhusiana na familia yetu. We subiri tuone.
どうしてですか、お父さん。
Huyu jamaa jina lake
あいつの味方をするんですか。
anaitwa Takayuki, mchizi mwenye miwani.
お見えに。
Huyu ndo alikuwaga kivuruga kule ofisini, anakula kweli pesa za kampuni. Sasa mwamba akatokea. Naombeni mnisamehe sana kwa kuchelewa. Basi alikuwa amekasirika kinoma. Maana yake kijana tangu atoke Marekani, yeye sasa ndo anaonekana ni kila kitu. Mzee akasema nimewaita hapa wote, nafikiri sasa wote mmeshafika.
北斗が間宮繊維の
Natumai kila mtu anajua kwamba Hokuto alitangaza kitu gani kuhusiana na familia yetu. Mambo ya ubadhirifu wa fedha za kampuni.
世間にさらした。
Kwa kitendo alichofanya cha kusema kila kitu kwenye vyombo vya habari, inabidi tuzungumze. Wengi walitaka limpate baya.
あっぱれだ。
Safi sana. Basi mzee akaanza kutema kicheko. Ilikuwa nzuri sana kijana wangu.
こういう
Unajua watu wapuuzi wapuuzi hawawezi kutatua matatizo kama wewe.
する。
Wewe umeweza kuamua kusafisha kabisa uchafu wote.
お前のよう
We Takayuki, huu ulikuwa ni mpango wako mchafu, sio?
部下に指示したのは
Hapana. Wewe ndo umekuwaga ukitoa amri kwa wapuuzi wenzio wafanye mambo wanayoyataka, si ndio?
検討したプロジェクトの
Na hii ni kutokana na kwamba basi umeshindwa kujua wajibu wako, Mambo mengi ambayo umekuwa ukifanya. Umekuwa ukifanya vitu vya hovyo hovyo. Basi mshua, yani baba yake na Takayuki akasimama pale pamoja na mama. Wakaanza kuomba radhi kwa president wa kampuni ambaye ndo babu pale.
の経営は北斗に任せる。
Sasa kuanzia leo nakabidhi majukumu yote yanayohusiana na kampuni yatakuwa yakiendeshwa na Hokuto.
そのハンデを一刻も早く信頼を回復して。
Lakini nataka na wewe kwa upuuzi uliofanya wewe Takayuki, hakikisha basi ya kwamba umma utakuaminini tena. Unaambiwa kijana naye mwenyewe alitegemea leo panaenda kuwaka moto, lakini basi ilikuwa ni tofauti kabisa. Huyo Takayuki sasa, unaambiwa masikini moyo wake uliuma sana. Yaani kweli baba ndo anathubutu kunifanyia vile mbele za watu? Ananichukuliaje mimi?
おじさんが退任し
Mimi ndo nilitakiwa kuwa rais wa hii kampuni. Mimi ndo nilitakiwa kuchukua hii nafasi baada ya baba, baada ya mjomba kulazwa.
声にしやがって。
Sasa mambo gani yanakuja kutokea? Basi mwamba akaanza kunung'unika. Alikuwa na hasira sana kwamba basi anko wake, unajua tena basi ukimzungumzia Hokuto, huyu Takayuki ni kama mtoto wa dada. Basi kilichotokea ndio hiki. Mwamba alikuwa anategemea kwamba yeye ndo anaenda kushika ule wadhifa baada ya baba yake na Hokuto anaitwa Mr. Saij. Sio Saidi, Saij. Baada ya Mr. Saij kulazwa hospitali, basi alitolewa katika nafasi ya kuwa president wa kampuni. Basi alijua kwamba kijana Takayuki ndo atakashika hiyo nafasi. Lakini kinachotokea basi, kijana mdogo kabisa wa kuita Hokuto ndo anachukua hiyo nafasi. Ladies and gentlemen, karibuni wote basi tu enjoy. Ni moja kati ya sinema bora na mimi sinaga kazi mbaya. Mimi nataka nikukaribishe karibu sana, na habari basi ambayo nitakupa kwa sasa ni kama kawaida. Tafadhali na kuomba jumuika na mimi katika channel yangu mpya ya YouTube mtazamaji. Nimefungua channel nyingine ya YouTube. Sasa kama ukitaka basi kunipata katika hiyo channel mtazamaji, tazama ilivyoandikwa hapo kwenye screen yako. Imeandikwa ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo basi hebu ukienda kwenye YouTube wewe search, andika hivyo hivyo, andika ya Lukindo. Na basi utakapopata hiyo channel, tafadhali mtazamaji, tafadhali naomba fanya vyovyote itakavyowezekana, subscribe katika channel hiyo. Halafu unagusa na ile kengele namna hiyo, hakikisha imetoa na zile pembe zake pembeni. Mambo ndivyo basi yatakavyokuwa mazuri kabisa. Hii ndio episode ya 9, burudani inaendelea. Basi chuma kinaitwa The Wedding Ring, ama unaweza kuita Happy Marriage. Ile mapema asubuhi binti aliamkia pale kazini, anarukaruka, ana shauku kweli kweli.
後でお話があるんですけど。
後で？いいよ、今ここで言って。時間ないから。
でも、
Sasa alipofika tu akataka kumwambia bosi wake kila kitu ambacho ameambiwa na jamaa.
時間ないからここで言って。
Nimeshakwambia wewe, mimi sina muda wa kusikiliza vitu vya ovyo ovyo bwana. Unataka kuniambia kitu gani?
こうすること。
Mimi nimeolewa bosi.
すでに
Namaanisha kabisa, yani nimeshaolewa tayari.
もう済ましてまして。
Na sasa hivi tayari tumeshakabidhisha vyeti vyetu vya ndoa tayari kila mahali.
それ
Basi wote wakaanza kushangaa.
お祝い金とか出ないからね。あしからず。
Sasa siwezi kukupa zawadi leo, itabidi mpaka kesho sasa.
やめさ。
Sio hivyo tu, nimekuja pia na barua ya kuacha kazi. Sasa hili litakuwa tatizo. We Tanakashi, naomba basi ikiwezekana usubiri mpaka tutakapopata mtu kushika nafasi yako.
新しい人が。
Fanya hii kazi angalau kwa mwezi mmoja tu.
ただ、嫁の会がある。
Sawa, lakini ikiwa mtaniruhusu basi pengine leo nipumzike, kesho asubuhi ndio
休みさせて。
いの？
niingie. Mimi nafikiri hiyo haina tatizo.
しょうがないっしょ。
Kwa nini tukukataze bwana?
とりあえずこれは。
Kwa sasa nafikiri hii barua yako nitabaki nayo. Haya basi, hakuna shaka. Lakini ukimwangalia masikini kijana wa watu pale pembeni, Yagami alikuwa yuko pale amekosa raha sana. Mara ya mwisho kijana alikosa kosa lile swala la mapokezi.
お金も。
Kakatimuli wa bwana, kakaambiwa kaondoke kule nyumbani kwa yule bwana.
したら。そりゃ。
Sasa tazama hapa, wakina dada walimpongeza sana rafiki yao. Yani mwenzetu mpaka ameacha kazi.
働く気になれない。それ本当に。
Mimi mwenzenu yani mpaka sina hata hamu ya kufanya tena hii kazi.
一応本物。
Yani hatuamini jamani, unaolewa na tajiri.
セレブになっちゃう。
He, jamani.
カラオケとか。
Yani unaolewa na mtoto wa Bakhresa.
そんなことない。
Nakwambiaje? He, na tena mpaka sasa tumeshaanza kuandaa hiyo sherehe.
そうはいけないけど。
Kwa hiyo siwezi tena kwenda na nyinyi kwenye magrupu ya kudeti. Nyinyi wapuuzi mmekaa tu hapa mfanye kazi pumbavu nyie. Walifinywa masikio. Inuka haraka, ondoka. Na wewe ondoka haraka.
Sawa, nakuja. Kabinti ka watu kakaelekea upande wa pili, kaka sign in. Sasa ukimtazama maskini yule kijana hana raha kabisa.
どこのを入れてますから、正直そんなに大差はないんですよ。だいたい年間1000
Kazi zao zinaendeleaga kama hivi kila siku, basi mambo yanaendelea. Leo alikuwa amekuja mteja fulani akiulizia ulizia friji na nini, lakini basi unaweza kumuona kijana hakuwa amechangamka kama kawaida yake.
このテレビなんで だけですか。はいはい。
Basi yule mteja wa mara ya kwanza alikuja tena, anataka sasa TV.
その代わり。
Na tena nafikiri leo kuna punguzo, hii TV hapa hii peke yake ndo kuna punguzo lake.
のサイズではありません。
Hivi hakuna size ya juu zaidi?
だと思います。
Nafikiri unaweza kupata moja.
はい、私。
Hebu ngoja nikuangalizie. Tafadhali fanya hivyo, nasubiri. Binti akaingia store. Sasa ameenda kuvuta huko television ya nchi kama 53 hivi. Alikuwa kidogo tu angeumia. Lakini huyu kijana huwa ni mtu wa kujali sana.
怪我されると困る。
Itakuwa sio poa sana kama utaumia tena.
ごめんね、八神君。
Naomba unisamehe sana Yagami.
ですか？
Hakuna haja ya kusema naomba samahani.
待ってて。
Nisamehe kwa sababu nilifanya siri ndoa yangu.
間宮北斗さんのこと
Una uhakika kwamba unampenda huyo Hokuto?
ならいいです。
Basi kama ni hivyo ni sawa.
ただいま。今日はすき焼きだよ。
Basi unaambiwa siku ile binti alirudi mapema sana apate kutengeneza chakula.
お邪魔しており
Unajua moyo wake unatamani leo kamechi karudiwe tena. Sasa ameenda kutengeneza chakula mapema.
ますか。
Kufika pale nyumbani anamkuta yule sekretari kiherehere.
広めの席に着用。
Nimetumwa na bosi leo.
かり選び。
Amesema nikuletea hapa picha uchague chague.
防湿。
Ikiwa basi utaona kivazi kinachokupendeza, uweze kuchagua ni mwanamitindo gani atakaye kutengenezea gauni lako la harusi.
このドレス
Hey, jamani gauni nzuri.
ミシェル・ハーツ。
Hii imetengenezwa na Michelle Hart. Brandi hiyo. Yaani kama mtu aseme hii imetengenezwa na Suti Bega.
これも
Basi ndio hivyo. Sasa huyo Michelle Hart, mtazamaji, ni yule President Sirata Misaki.
お好きなんです。
Utamkumbuka yule bibie. Binti alipokuwa kila anachochagua anaambiwa ni cha Michelle Hart. Akavuta kumbukumbu, akakumbuka ni yule dada ambaye huwa anampapatikia mume wake.
一緒か。やはり
Kumbe huyo ana vitu vizuri hivi.
も のがお上手ですわ。
Aise ni mzuri sana katika kubuni vitu.
社長にご相談しておきます。
Lakini usijali, mimi nitamwarifu president ajue nini ambacho umechagua.
か？
Kwani kutakuwa na tatizo?
全くもって何もございま
Hapata kuwa na tatizo wala usijali.
せん。
Sasa utaniambia umechagua ipi basi. Binti akaandaa, basi unaambiwa lishe bora. Maana yake hii inaitwa lishe bora. Ukishaanza kuona mboga za majani mezani, hii ndio lishe bora. Mume wake akamuuliza, vipi usharudi nyumbani?
済ませてくれ。
Leo nitakuwa na kazi za overtime mpaka usiku kabisa. Kwa hiyo sitokula chakula cha nyumbani. Sasa mimi nishakatakata chakula jamani.
に帰るか。
Kwa hiyo leo usiku hatarudi.
いいお肉だな。
Binti basi ilibidi kwenda kula kile chakula na baba yake. Huyo mshua sasa anapenda kula kweli kweli.
持ちと結婚するといいことある。
Yaani mimi nilijua tu ukimpata yule tajiri lazima tutaanza kula mapochopocho. Baba bwana, usijali, pesa ipo.
次がもううちだってもっとしょたんだからね。
Ni wewe tu chague. Mimi si nakwambia mjukuu wangu, nakwambia ikiwezekana kesho ulete mahindi.
うちにない
Ehe, ulete tutandike hapa nyumbani. Sasa mzee akakumbuka kitu.
してる。
Angalia, siku hizi naweka akiba.
えらいえらい。
Haya basi sawa, umefanya vizuri.
ブー。
Najua huniamini. Si hizi, nagusa gusa sikia.
卵取って。
Hebu leta nione. Nipe yai. Biriani lazima iwe na yai.
結婚。
Ukiona biriani haina yai, huo ni ubwabwa tu.
うん。
Basi unaambiwa mtazamaji wakaanza kutandika.
え、バス、タキシードとか必要だよ。
Tandika msosi. Nakwambia, na tena kwenye harusi yako nitashona tuxedo.
今回はとりあえず
Sio mbaya baba, kama utaamua iwe hivyo. Ndio hivyo.
ごめん。
Lakini baba,
見たかったな。シワちゃん。
mimi natamani sana mwanangu nikuone siku hiyo ukiwa umependeza.
やるんだよね。
え？
本当の結婚式。
Alafu siku hiyo mtafanya kabisa ile ya ukweli. Baba anataka amwambie kabisa mwanae, siku ya harusi sio kwamba mnaenda kulala tu.
こ ちらこそ。
Lakini kama angalijua binti yake usiku uliopita bikira hakuna. Ah, basi tena.
会社に戻るか。
Nafikiri muda umekwenda sana. Tabidi nirudi ofisini.
いろいろ準備し
Kuna vitu vingi sana bado sijaandaa kwa ajili ya hii sherehe.
発表するんでしょ？
Kwa hiyo utatangaza harusi yako kabisa?
けない代わりのけじめ。
Sijapanga, lakini itabidi iwe hivyo.
仮の。
Hiyo ndio kitu ambayo inabidi ifanyike.
秘書の相馬さんから電話もらっ
Nimepokea simu ya sekretari wako.
のドレス
Anataka nimchagulie mkeo nguo nzuri itakayompendeza.
頼むよ。
Hamna shida, nitakuachia ulishughulikie hilo pia. Sasa huyu bibie anampendaga huyu jamaa. Inasemekana walisoma chuo pamoja.
昔からじゃない。
Lakini mbona kama leo umetaka sana kuwahi kurudi jamani? Kwa heri bwana.
ねえ、
Bwana subiri.
その式の演出
Sio niruhusu basi kuandaa tu hiyo harusi yako.
ってくれる？
Binti anataka kufanya mambo yawe makubwa. Kakamfuata.
花向け
Ndio kama sasa mimi na wewe tunaagana kabisa kabisa.
ために頑張りたいの。
Nataka nifanye ile kitu fulani ambayo tutakuwa tumeagana vizuri.
だ。
Ah, basi ni sawa. Takutegemea kwenye hilo. Hatimaye basi binti alitakiwa kwenda kwa huyo mwanamitindo mwenyewe Michelle. Binti anaitwa Chiwa. Basi alienda moja kwa moja, ni bonge moja ya mjengo. Kufika tu pale, wakati anashangaa shangaa, basi huyo mwanamitindo mwenyewe akatokea.
様の奥様ですね。
Akajitambulisha, akasema mimi ndio mkewe na Hokuto, nimekuja hapa kwa ajili ya mavazi. Alikaribishwa vizuri sana. Ndio sasa basi waliingia huko wakianza kuangalia nini ambacho kitampendeza binti.
いかがです？
Alianza kujaribu jaribu magauni mazuri mazuri. Mtazamaji, mimi nimehoa kabisa.
どっちが
Mambo kama haya basi nayajua vizuri.
ですよ。
Natakiwa hapa mwanaume naye awepo aseme bwana umependeza.
の若
Lakini sasa mumeo yuko busy sana. Kwa hiyo basi hapa mtazamaji, binti alikuwa akijaribu gauni hili, anatoa anaweka hili, akasema labda hili litanipendeza zaidi.
じゃ
Basi ilikuwa ni kazi tu ya huyo President Sirata, au unaweza kumuita Michelle.
これはイタリなんですよ。
Amwambia jaribu, ukiona haijakufaa utabadilisha tena.
いいものをお選びいただいてよかったわ。
Basi mtazamaji, acha tuone kisa hiki kitaendelea namna gani kwenye episode itakayofuata. Itakuwa ni episode ya 10.
ドレスを
Anza kunifuatilia vizuri uweze kupata uhondo.
も言われた。
Mambo yatakuwa mazuri bila shaka. Endelea kuifuatilia The Wedding Ring.
いたんです。
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Bila shaka utakuwa umecomment leo.
な んやかんや
Manake si kutazama tu, kucomment.
涙。
Hebu comment nione basi kama umecomment, niweze kukupa episode nyingi leo. Haya, tukutane kuna episode inayofuata.
と仕事で。